Wa kwanza hadi wa 25. Mungu samehe tu, Mungu mrehemu, Mungu mwema Bwana. Neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa. Naomba ukae sasa kwenye kiti chako. Akabaki na kimoja. Amenunua viatu vipya, ameshangaa vimepotea. Inawezekana ikawa ni kanda mbili, unashangaa imepotea, ni open shoes imepotea. Tulitoa na bahasha ya sadaka ambayo utakuta manani. Kama una bahasha hiyo tutakupatia. Tukifika kwenye hilo eneo uje uchukue bahasha hiyo tutakupatia. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mimi nikimaliza hapo nimemaliza kabisa mpendo. Tunasubiri hatua nyingine ambayo Roho Mtakatifu atakayokuja kutuonyesha kwa kitu kingine cha kushughulika nacho. Wewe utakapotukutia ukitukuta tunatoa sadaka tumemaliza, ndio hapo hapo. Lakini nitakwambia uje na kiatu kila ambacho unajua kwamba kwa nini, nitakwambia kwa nini nimekwambia uje na kiatu kilichochakaa. Nitakwambia tu mbele ya safari, nikisahau utanikumbusha. Maana hicho kiatu tangu aliyekiweka kwenye ukoo wa kwanza mpaka kufikia kwako hakibaki na upya ule ule. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ninatamani Mungu abadilishe maisha yako mwanangu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe tuvumiliane, tukitoka saa 6 za usiku tuvumiliane. Lakini cha msingi utoke hapa, Mungu amekupa kiatu kile anachotaka akuvalishe yeye. Sawa sawa. Vua nini? Ndivyo ilivyo na kwenye Biblia. Sasa mimi siwezi kuongeza hapo. Sasa unaweza kuongeza viatu vya nini? Haya utajua vya mila, desturi, ukoo, familia, utajua mwenyewe. Vua viatu. Na nilitamani ibada zetu zingeanza kuwa zinaenda live, lakini bado ile kompyuta. Mungu ametusaidia ile kamera tumeleta hiyo hapo, tulienda kuipokea juzi. Ya kwanza kurusha kwenye YouTube online. Jumla jumla tunaenda. Kwa hiyo sasa tumebakiza ile kompyuta tu ambayo inaweza kuwa inachukua vitu inarusha. Hizi kompyuta tulizonazo zingine, laptop zetu ni ndogo sana, haziwezi kuhimili. Sawa sawa, haziwezi kuhimili ule ukubwa na ubora wa picha. Kwa hiyo inaweza kuhimili ubora wa picha kwamba mtu yuko Marekani anatupata kama yuko kanisani. Ndio tuliwaambia milioni 2 kama na 100,000 hivi. Hiyo laptop kubwa. Kwa hiyo Mungu ametusaidia, sio jambo dogo. Ni jambo dogo. Hebu mpigie Yesu makofi. Amen. Kwa hiyo imefika, tulifuata juzi na tukatesti na mambo yakaenda vizuri. Lakini sasa kinachotufelisha tu ni hizo kompyuta. Lakini tungekuwa na hiyo, inawezekana ibada yetu hii dunia nzima wangeipata. Sasa hapo watapata vilivyorekodiwa vipindi tu na mambo yanaendelea huko. Lakini ninaamini mambo sio mabaya. Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu limesemaje kweli? Aha. Sawa sawa. Kwa nini nimesema vua viatu? Hii ni kauli ya Mungu anamwambia Musa. Kuna watu wawili kwenye Biblia ambao nimekutana nao ambao mtu wa kwanza aliyeambiwa kuvua viatu alikuwa ni Musa. Wakati anachunga ng'ombe za baba mkwe wake, wale kondoo, wale mifugo wa baba mkwe wake mzee Yethro, akiwa kule porini anachunga, ghafla akaona kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Tunaposema hakiteketei maana yake hakishiriki, kiko vile vile kinawaka moto, kinawaka moto, kinawaka moto. Ndipo akajiambia moyoni mwake, ngoja nigeuke niyatazame maono makuu haya. Kwa hiyo akiwa amesimama vile akageuka. Wakati anageuka yatazame maono makuu yale, Ndipo anasikia sauti inatoka kwenye kile kichaka au kwenye ule moto, inamwambia Musa, hapo pakanyaga ni mahali patakatifu. Musa akavua viatu. Huyo ni wa kwanza. Wa pili ni Yoshua. Yoshua ndiye aliyerithi mikoba ya Mungu aliyokuwa nayo Musa. Yeye ndiye alirithishwa. Yoshua ndiye alirithi. Na Mungu alimwambia Musa kwamba sasa muda wako umekaribia kuondoka kwa sababu hukunitii, hukuniamini. Nilipokuambia piga mwamba mara moja, wewe ulipiga mara mbili. Sasa kwa sababu hukunitii, hutawavusha watu hao wala utafika kwenye ile nchi. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati utaona Musa alianza kujitetea sana mbele za Bwana. Lakini Mungu akamwambia Musa, na itoshe, maneno yako itoshe, itoshe. Akamwambia nimesema utaingia. Badala yake Mungu akamwambia panda kwenye mlima. Akakwea kwenye mlima, akamwambia angalia, nchi ambayo ulikuwa unataka kuvuka na kwenda ni hiyo. Akakomea kuiangalia kwenye mlima. Alafu Mungu anamwambia Musa, sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Aha, mkabidhi Yoshua mwana wa Nuni, ndiye atakayewaongoza hao watu, ndiye atakayewavusha hao watu. Nitatembea naye kama nilivyotembea na wewe. Kwa hiyo Musa akaanza kumtengeneza na kumwandaa Yoshua. Yoshua anarithi mikoba ya Mungu aliyokuwa nayo Elisha, aliyokuwa nayo Musa. Sasa Musa wameenda, imefika mahali mtu wa Mungu akalala. Na yanaelezwa yaliyotokea kwamba Musa baada ya kulala nini kilitokea, mpaka mwili wake unapiganiwa kwa sababu ya lile kosa la kule. Mpaka Mikaeli anamwambia malaika yule shetani kwamba Mungu ukemee. Tulijifunza huko nyuma, tukaangalia ya mambo yalivyotokea kwenye kitabu cha Yuda sura ya kwanza, ukisoma kuanzia ule mstari wa 8 na wa 9 utaona hayo mambo yalivyokuwa. Sasa Yoshua baada ya Musa mtu wa Mungu kupumzika, Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Tumeelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ngoja niseme hivi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sawa sawa. Wainjilisti walioko hapa, wanakwaya walioko hapa, waimbaji walioko hapa, sijui awe ni mzee wa kanisa, awe ni nabii, awe ni nani, walioko hapa wote ni watumishi wangu mimi niliye mtumishi wa Mungu. Sasa pale ambapo saa yangu nikifanya vizuri nikamaliza kazi yangu, lazima Mungu ataniambia nichague mtu miongoni mwao atakayesimama kwenye nafasi yangu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Baada ya mtumishi wa Mungu kulala, na Mungu akamwambia Yoshua, mtumishi wangu Musa amelala, sasa wewe utawavusha hao watu, nitatembea na wewe kama nilivyotembea na Musa. Usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari, maana nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa. Sasa safari imeanza, wakavuka Yordani. Wamepita Yordani, wale wazee ambao wamebeba ile sanduku la agano, ile wanakanyaga ile maji, maji yakaachana yenyewe, wakapita. Mungu wakati ana Musa, Musa aliwavusha bahari ya Shamu kwa fimbo, lakini wakati wanavuka Yordani, walipokuwa wanakanyaga tule mto, maji yakapita yenyewe wakiwa na Yoshua. Sasa Yoshua ameenda mbele, wakati wanaingia kupigana vita fulani, wakakutana. Yoshua anakutana malaika, anamuuliza uko upande wetu au uko kinyume chetu? Wakati wanaendelea hayo mazungumzo yamekwenda, imefika huko na kule, Musa Yoshua tena anakutana malaika. Malaika anamwambia vua viatu ulivyo navyo, maana mahali hapa ulipopakanyaga ni nchi takatifu. Viatu, sema viatu, viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunarudi, kwa nini Mungu anamwambia Musa avue viatu? Yawezekana sio viatu tunavyoviona kwamba hivi ambavyo tumevaa, tunanunua dukani, tunafanya nini. Biblia ni fumbo. Biblia ni unabii. Biblia ni lugha ya mbinguni. Wenye kuweza kuijua ni wale wa mbinguni. Tofauti na hivyo, unaweza ukaichukua kwa tafasiri ya kidunia, matokeo yake ukajikuta umepotosha watu. Hata ambao maisha dunia wameanzisha hizi ibada na dini za watu wa kuoana wa jinsia moja, nao wanatumia Biblia, nao wana maandiko wanaosimama nayo kwenye Biblia.
Wanajiona wako sahihi. Ndio maana Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3, anasema hatuishi kwa andiko, maana andiko linaua, lakini roho inauisha. Sasa roho ndiye anayeweza kutusaidia kujua unabii uliofichika kwenye maandiko matakatifu. Amesema katika Petro sura ya pili, Petro wa pili sura ya kwanza, ukisoma kuanzia mstari wa 19 na 20 na 21, anasema hakuna mtu anayeweza kujisifu kwamba anajua kufasiri unabii ulio kwenye maandiko matakatifu kama apendavyo mtu fulani. Anasema maana unabii ulio kwenye maandiko matakatifu haukuwekwa kwa wanadamu pasipo roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha kunena, ndiye anatufundisha kujua, ndiye anatufunulia laini zenye kufurahisha mioyo yao, wanaenda kutumbukia kwenye makanisa ya namna hiyo. Na sasa zimeinuka, wameinuka manabii, wameinuka vijana fulani tu wanainuka, yeye ni nabii anakutabiria, anakufanyia hivi. Matokeo yake wameliza watu wengi sana, wamekosesha watu wengi sana, wameumiza watu wengi sana. Sasa katika nyakati tulizonazo wana wa Mungu, ni nyakati za kuwa makini sana. Hizi nyakati tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda mahali ukalishwa matango mwitu. Wewe unafikiri ni injili imehubiriwa, kumbe ni injili ya kukuua kabisa, yenye sumu ndani. Tunaelewana wateule wa Bwana? Tunaelewana watakatifu wa Mungu? Ukimaanisha mbele za Mungu, wana wa Mungu, kwenda mbinguni sio lele mama. Zamani tulikuwa tunaimba pambio moja kwamba tambarare kwa Yesu ni tambarare, tambarare kwa Yesu hakuna milima. Ndugu yangu, kwa Yesu sio tambarare. Kwa Yesu hakuna utambarare. Wigi, niache kuweka wigi, interface, niache kuweka lipstick, mimi. Mwambie mchungaji wako kwamba nimekuja kukuaga mchungaji, sio kwamba nakuaga na ama, nimekuja kukuaga naondoka kali kuanzia leo mimi sitasali na nafuu niache, maana nimesikia habari za Mungu, nimevumilia, nimejitunza ubinti wangu, mimi ni bikira, sijawahi kutembea na mwanaume yoyote mpaka miaka 40 hii. Sijawahi kabisa. Lakini mimi nashangaa wengine wanakuja wanaokoka hapa wanafunga ndoa, wanaokoka hapa wanafunga ndoa. Mimi nimejitunza. Sasa nimeamua kuanzia leo ninaasi. Kwa nimekuja kukuaga kwamba ninaasi. Nikamwambia joka linaendelea kuingia mpaka joka likabakiza kamkia. Lile joka likaishiria tumboni. Limeishia tumboni mpaka nimeamka mpaka hivi tumbo langu nasikia nimejaa mchungaji. Kwa sababu wachungaji sisi watu tuna vitu vingine tunapuuza, tumebaki na filosofi zetu. Filosofia ambayo tumesomea kwenye mavyuo hivi na yenyewe ni changamoto. Theory hizi ni changamoto sana. Kuna watu ambao hawaamini habari za ndoto hizo, hawaamini. Ukiambia hapa hizo ndoto toa hapa. Sasa binti ameweza kukuaga mchungaji anaondoka na mimi nimekuja kukuaga sio na hama, nimekuja kukuaga na asi. Kuanzia leo nina asi. Nimejitunza miaka zaidi ya 40. Silali na mwanaume, mimi ni bikira mpaka leo, lakini wanakuja wengine wanaoa, mimi niko hivyo hivyo. Kumbe ile joka iliyoingia ilikuwa ndio uasi ulikuwa unaingia. Binti akatoka kwenye wokovu. Akaacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umejitunza. Simama na uaminifu mbele za Bwana. Hasa hujaolewa, umekuwa wa kuonjesha onjesha watu kama karanga. Utachakaa tu. Wewe onjesha. Hakuna mwanaume asiyekujua. Kila kijana anakujua, unajirahisi. Labda atanioa. Kila anayekwambia nakupenda unajirahisi labda atanioa, unaonjesha. Akishaonja anaona hizi karanga hizi hazina chumvi, anaondoka. Wewe onjesha, umeshaonjesha wangapi utajua mwenyewe, muulize jirani yako. Kwanza amemwaga damu ya kuua mtu. Kuna viatu amebeba kwenye miguu yake amevivaa. Sasa lazima hivyo viatu avivue ili nimvalishe viatu vya kwangu mimi anavyoweza kutembea navyo kuifanya kazi itakayomwagiza. Hawezi kwenda kuifanya kazi ambayo itakayomwagiza kama atakuwa kwenye miguu yake na viatu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Viko viatu ambavyo watu wanavalishwa. Ulimwengu wa roho, mwana wa Mungu, ni mpana sana. Mungu anatusaidia kuyajua mengine kwa uchache sana, sio kwamba tunaelewa yote. Nikakwambia upande wa pili wanajua kutumia vitu ambavyo sisi tunaona ni vya kawaida. Wao wanajua kuvitumia hivyo vitu vya hivyo hivyo vya kawaida kuharibu kila kitu.
Nikamwambia hivi, nilikutana na binti moja miaka ya nyuma. Nimeingia kumwombea. Yule binti alikuwa na mtoto. Wanasugua. Wanasugua. Hebu angalia, wao wamechukua kitu cha yule dada, alafu wanasugua yule nini? Yule mdudu. Wakati wanasugua mdudu, kama huyu mdudu anatoa harufu, ndio huyu mtu atoe harufu, yule mwanaume amchukie na uchumba ule. Vile ambavyo wewe unadharau unaona ni vitu vya kawaida, ndivyo wenzako wanavitumia kuharibu mipango yako, kuharibu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninapofundisha vitu hivi wana Mungu, wakati mwingine fikiri kwamba ni jambo la imani. Kwangu ni vita. Ule ufalme unachukia sana. Kwamba kwa nini mtu anafundisha vitu ambavyo ni vya siri sana vya kwetu anavifunua? Hawa watu wakielewa, maana yake tunakosa uteja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikawa naombea mtu mmoja siku fulani hivi. Nikawa naombea mtu mmoja. Kuna siku moja nilikuwa naombea mtu mmoja. Wakati naombea mtu mmoja, wakasema kwamba hivi huyu mtu alifungwa na ndugu zake. Yaani ndugu zake waliona kwenye ukoo kwamba anaenda kufanya nini? Kufanikiwa. Alafu atakuwa ni mtu mkuu kwenye ile familia na kwenye ile ukoo. Maana yake atakuwa ni mtu mkubwa. Sasa kwa sababu atakuwa mtu mkubwa, wakaona wamuhamishie ule ukubwa, wampe mtu mwingine. Sasa kuhamisha nini? Wanasema tulichukua viatu vyake. Na tukachukua ile viatu tukapeleka kwa mganga. Tulipeleka kwa mganga tukatoa shilingi 300,000. Laki ngapi? Wakachukua viatu vyake, wakapeleka kwa mganga. Yule mganga wakampa shilingi 300,000. Vile viatu vya huyo mtu vikaenda kufungwa kwenye kaburi. Vikaenda kwenye nini? Kwenye kaburi. Wakasema huyu mtu alikuwa na ndoto. Ndoto zake nzuri. Sasa yule mganga alipomfunga kwenye kaburi, maana yake ni nini? Ndoto zake zile zikahama, tukampandikizia ndoto za kuwaga anaota yuko shuleni. Nikauliza kwa nini anaota yuko shuleni? Anasema anaota ndoto zake hivi. Hapo naongea hivyo ni mtu aishaga ana watoto. Aishaga zaa kuzaa. Anasema anaota yuko shuleni. Kama kwa nini mlifanya hivyo? Wakasema tulifanya hivyo ni kwamba hivi yanapokuja mafanikio yakimuona, yanamuona bado yuko shuleni, ni mwanafunzi. Kwa mafanikio hayawezi kumpata kwa sababu ni mwanafunzi. Lakini zimetumika 300,000 kupiga maisha yake na kuharibu maisha yake, kumtoa kwenye sisi. Naongea na mtu ananielewa? Naongea na mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Hapana. Ukimaanisha kwa imani, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako kwa namna ambayo sio ya kawaida. Utaona vitu ambavyo baba zako walishindwa kuvifanya, wewe utaweza kuvifanya katika umri mdogo. Walishindwa kununua magari, walishindwa kujenga majumba, walishindwa kupiga mafanikio. Wewe utashangaa unafanikiwa kwa kiwango cha juu katika umri ulio mdogo. Kila mmoja ana ndoto yake. Na kuna watu wanaishi kwenye ndoto za watu baada ya ndoto zao kuondolewa. Wakati namwombea mtu ndio nilijifunza sana. Ndoto zake zikachukuliwa, yeye akaletewa ndoto za kuwa shuleni, alafu ndoto zake zikaoma. Alafu zile ndoto zake kuna mtu ndiye anazifanyia kazi. Ana mifugo, ana mashamba, ana cheo, ana maisha mazuri. Kwa hiyo ninapokufundisha kitu, sikufundishi tu kwamba nimekuja ama na kufundisha nikiwa na uhakika Mungu aliyemfungua yule mtu na wewe leo atakufungua kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaelewana wateule wa Bwana. Sasa vile viatu ndivyo vimebeba wewe ni nani? Nikasema watu wengine wanakuuzia tunaona jambo na ni jambo la kawaida tu, ni jambo la kawaida tu. Vitu vingine sio vya kawaida. Wewe unaweza ukavaaje ndara mpya, umeivaa wiki moja afu ikakatika. Alafu unaona sema ni jambo la kawaida. Umenunua, wengine wamefungia sijui wapi, wametengenezwa viatu, yaani vya ngozi vya wanyama za tofauti, aina za tofauti. Sasa unatembea unajiona miguu yako iko vile, miguu yako inauma. Wakati mwingine unasikia miguu yako nafikiri kuna misumari na kanyaga huko, unakanyaga misumari. Kumbe wengine Hapo tunaomba anasema kama hivi na viatu vyake tulikuwa tunaanza kukomelea misumari. Wagongelee misumari, yaani kile kiatu wamevalisha alafu wagongelee na misumari. Sasa mambo haya wengine kwa sababu tunasema ni wa kiroho, sisi ni wa rohoni bwana, tunaenda kawaida kawaida. Hapana. Kwenye kweli ya Mungu lazima tuizungumze kweli ya Mungu. Mungu akubadilishe mwili, roho na nafsi. Maisha ni haya haya duniani. Maisha ni haya haya duniani. Na Mungu hajatuacha tuwe maskini. Ndio maana Yesu alifanyika maskini japo alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake tuwe matajiri. Amesema katika Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Kwa hiyo alikuja pamoja na sababu za Yesu hasa, moja wapo ilikuwa ni kwamba umaskini wake, umaskini wetu aliubeba yeye, halafu utajiri alikuwa nao akatuachia sisi. Nini? Kazi ya Mungu isonge mbele, ufalme wa Mungu inuliwe. Ufalme wa Mungu sio maskini, ufalme wa Mungu ni utajiri. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mwanangu, maisha ni haya haya duniani. Yesu mwenyewe akwambia, wanamuuliza kwamba tuambie, kuna ndugu saba walikuwa wameoa mke mmoja. Wa kwanza akaoa yule mke, alipokufa yule mwanamke akaolewa na mdogo mtu, yule mdogo mtu naye akafa. Alipokufa akamilikiwa na watatu, naye akafa, wa nne naye akafa, watano akafa, mpaka wa saba wote wakafa. Sasa wanamuuliza siku ya kiyama atakuwa ni mke wa nani? Yesu akamwambia, jamani, kuoana ni hapa duniani, mbinguni hakuna cha kuoa wala kuolewa. Mbinguni hakuna cha kuoa wala kufanya nini? Ni hapa duniani. Maisha ni haya haya hapa duniani. Mwanangu, unaacha historia gani kwa watoto wako? Unawarithisha kiatu gani watoto wako? Unawavalisha kiatu gani watoto wako? Wakati mwingine unasikia historia, mtu anakuambia kiatu hiki sitaweza kukivaa. Tunasikia viongozi sana kipindi amefariki hata Magufuli. Kiatu cha Magufuli mbona naweza kukivaa? Ni kiatu chake. Kwenye utendaji, kwenye uwajibikaji, kwenye maono, kwenye kumcha Mungu, kwenye utumishi uliotukuka mbele za Mungu. Sasa haya maisha yako hapa hapa duniani, tunaishi hapa duniani. Kule kwa Baba kuna hakuna kuuza, hakuna kununua. Kule kwa Baba tukifika ni kazi yetu ni moja tu, kusifu na kuabudu basi. Hakuna jua, anasema nuru na mwangaza wa mwana kondoo ndio taa ya ule mji. Hakuna kuugua, hakuna cha kwamba nimesikia njaa, hakuna cha huzuni, hakuna cha magonjwa kule. Kule ni furaha, yaani wakati wote ni furaha tu, wakati wote, wakati wote. Yaani wewe unajisikia tu wakati wote ni kuabudu, wakati wote. Yaani unajisikia ule utukufu wa Mungu tu umefunika. Kwa hiyo hapa duniani tusipofanya bidii, watoto wetu tunawaachia urithi gani? Natamani Mungu wangu akusaidie na yageuze maisha yako kwa jina la Yesu. Kama kiatu changu anaweza kuvaa hata kama anajua kutembea anakimbia, kile kiatu kinaweza kumpunguzia nini? Speed ya kukimbia, na hata kama ni kutembea lazima akivuke, sio kwamba atainua mguu. Ndivyo watu wamevalishwa viatu, vimepunguza spidi yao ya maombi, vimepunguza spidi yao ya maono, vimepunguza spidi yao ya kumtumikia Mungu, vimepunguza spidi yao ya kiuchumi, vimepunguza spidi yao ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, vimepunguza spidi yao ya kupiga hatua kimafanikio. Ni vizito. Daudi wakati anapewa na Sauli kwamba ile hapa vazi vaa na silaha zangu hizi, Biblia inasema alipovaa lile vazi la Sauli la kwenda kupigana vita, aliona lile vazi ni zito linamshinda, akalivua lile vazi akamwambia siwezi kwenda na mavazi haya. Yeye akachukua mawe matano na kuombewa, akaenda vitani kupambana na Goliati. Nini? Lilikuwa zito. Sasa unavalishwa kiatu cha ukoo ambacho ni kizito, huwezi kufika kwa wakati kwenye eneo. Hata kama utafika, utafika umechoka. Unafanya biashara lakini huoni mafanikio yake. Kuna watu wamebadilisha biashara na biashara, ameugua kwa jamani, mwambieni fulani nipe kahela kangu, mwambieni fulani nipe kahela kangu, mpaka yule mtu akafa. Alipokufa kilichobaki ni kitu kimoja, anayelipa deni ni nani? Ni huyu. Kwa hiyo akapewa kiatu cha kulipa madeni. Kila biashara anayoifanya hajawahi kuona faida, anashangaa tu ni mtu wa kulipaga madeni, madeni, madeni. Anahamisha hiyo biashara, anaamua kuanzisha biashara nyingine, analipa madeni, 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 ameamua tena anaanza biashara nyingine, mpaka ikafika wakati akachoka. Kumbe kuna kiatu mguuni cha kulipa deni la yule babu aliyezulumu shamba. Na siku moja naongea naye, ananiambia, nikwambia mchungaji, mimi babu yangu alipata eneo kurithi. Nikapewa urithi. Sasa sijui ni babu yake wangapi, sijui ni kina baba. Warumi 10 mstari wa 15.
Warumi 10:15 neno la Mungu linasema, tena wahubirije Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema ya mema.
Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya mema. Kumbe miguu ya mtu ndiyo inaweza kusababisha mtu akaongea yaliyo mema, akatangaza yaliyo mema, au akatangaza yaliyo mabaya. Miguu ya mtu inaweza kumsababisha atangaze yaliyo mazuri au atangaze yaliyo manini mabaya. Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari ya mema. Sasa yawezekana ugomvi wetu na shetani, ugomvi wetu na kuzimu, ugomvi wetu na wale maadui zetu ulianzia hapo.
Wasemezana,
Maana watu wa ukoma walikuwa waungamanishi, walikuwa wachangamani na watu ambao hawana ukoma. Wakasemezana.
mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wale wakoma wakaanza kusemezana, kwa nini tunakaa hapa? Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Tukisema tutaingia mjini, huko mjini njaa ni kali, tutakufa humo mjini.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Tukikaa hapa vile vile tutakufa.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami,
Haya, twende kwenye jeshi la Washami kwa sababu huko kuna chakula.
tuhifadhi hai tutaishi,
Wakifika wakitukaribu, wakatuhifadhi hai tutaishi, ila wakituua
tutakufa tu.
tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko,
Wakaondoka asubuhi, manake alfajiri, kabla ya kupambazuka. Kama tunasema ni saa 11 alfajiri au saa 10 alfajiri.
ili waende mpaka kituo cha Washami.
Wakaondoka ili waende mpaka kwenye kituo cha nani? Cha Washami.
Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami,
Ili wameanza kukaribia sasa kwenye kambi ya Washami, kumbe hapana mtu.
kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari
Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya nini? Cha miendo ya nini? Hebu angalia, unakanyaga huko kwenye kambi ya adui, wanasikia ni jeshi, wanasikia ni gari za vita, wanasikia ni farasi za vita. Bwana aliweka kishindo, na hiki kishindo aliweka kwenye mikono, kwenye kichwa, kwenye kiuno, kwenye pua, kwenye macho, aliweka kwenye nini? Kwenye miguu.
na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Akaweka kishindo cha farasi kwenye miguu ya wale jamaa kama kishindo cha jeshi kubwa. Kwanza kishindo cha magari, kishindo cha farasi, lakini kishindo kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli
Wakaambiana, tazama. Wakiwa kule Washami kwenye kambi yao, wanaanza kuambiana, tazama mfalme wa Israeli
amewaajiri wafalme wa Wahiti
ameajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane na sisi.
na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia kungali giza bado,
Wakaondoka, wakakimbia bado hakujapambazuka,
wakaziacha hema zao,
wakaacha hema zao.
wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Wale Washami wanakimbia na silaha zao wapate kujiponya nafsi zao. Kumbe wanakimbia wakujua wanachokikimbia ni watu ovyo kabisa, hawana chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akusaidie kile kishindo kikaingia kwenye miguu yako leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kiatu ukisha kivua kwenye miguu yako, Bwana akuvalishe kiatu ambacho hata kama walikuwa wamekuvizia njiani, wakisikia wasisikie hatua za mtu mmoja, wasikie hatua za watu elfu, wasikie hatua za majeshi, wasikie hatua za magari ya vita, wasikie hatua za farasi wa vita, wakimbie, watawanyike, wakimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndipo Bwana alipoona imani yao kupitia wakoma walipoanza kupiga hatua, Bwana akasikizisha kishindo kwenye miguu yao. Walikuwa ni wane, lakini miguu yao ilisikika kama miguu ya magari ya vita, kama miguu ya farasi wa vita, kama miguu ya majeshi na vikosi vikubwa vya kivita. Mungu akusaidie mwanangu, mwaka wa 2025, mwaka wa 2025, leo utakapovuliwa hicho kiatu, kitakapoondolewa kwenye miguu yako, Bwana akuwekee kiatu ambacho ukikanyaga adui zako wakimbie, adui zako wasikae karibu na wewe, wakimbie pasipo kufuatwa na mtu, kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye miguu yao Mungu akasikizisha kishindo. Maana yake uweka utiisho kwenye miguu yao. Mungu akuvalishe kiatu chenye utiisho leo. Ukikanyaga hata kama hujafika, wakisikia kishindo chako wanasema hatukai, amekuja fulani, hatutakuwepo kwenye hicho kikao. Wengine wapate dharura tu za ghafla waondoke. Hatutakaa kwenye hicho kikao, hatutakuwepo kwenye hicho kikao. Wakati tunaenda kwenye mkutano huko Bukoba kipindi fulani miaka ya nyuma mwanzoni kabisa, ilikuwa sijui 2021, 2019, tumeenda kule Bukoba kwenye mkutano kule. Kile kijiji tulikuwa tunafikiri cha wachawi na kulaga na nyama za watu. Pambazuka asubuhi wakaona kile kikosi walichokimbia, hata wao wangejidharau. Kama hivi akili zipo, tumekimbia wakoma. Vidole havipo, ndio tumewakimbia, hawezi kushika hata kitu. Ndio tumewakimbia, wangejidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatumia vilivyo dhaifu kuviaibisha vyenye nguvu. Hata kama wamekudharau mwanangu, Bwana atakutumia wewe. Bwana kuna mtu Mungu anakwenda kumuinua, yeye ndiye atakayekwenda kuleta heshima ya familia. Bwana atakutumia wewe ukaleta heshima kwenye ukoo wenu. Bwana atakutumia wewe ukawaheshimishe ndugu zako, hata kama walikuona uko dhaifu, lakini Bwana atakutumia wewe. Sema niko hapa Yesu nitumie. Haleluya! Mungu aliwatumia wakoma kuiondoa aibu Israeli. Mungu aliwatumia wakoma kufukuza jeshi la vita la Washami waliokuwa wamesubiria Israeli kuangamiza. Mungu akakutumia wewe. Wale maadui wa familia yenu waliosubiri kuwatafuna mmoja baada ya mwingine, leo kiatu kikiondoka mguuni, utavishwa kiatu kingine. Ninatangaza wao watakimbia, wao watahama, wao wataondoka. Kuna jambo jipya Bwana atafanya kwenye familia ya kwenu. Kuna jambo jipya Bwana atafanya kwenye ndoa yako. Kuna jambo jipya Bwana atafanya, akabadilisha ule utaka uliokuwa nao. Yesu aubadilishe kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliyedharaulika, wewe uliyedharaulika, wewe ndio unaenda kuonekana wa maana. Nasema hivi, heshima ya familia yenu unaenda kuirudisha wewe. Heshima ya familia yenu unaenda kuirudisha wewe. Na Mungu wangu akutumie wewe. Heshima ya familia yenu aijue wewe. Hata kama wakati unaokoka walisema umechanganyikiwa, wewe ndiye ukawe kimbilio, wewe ndiye ukawe mshauri, wewe ndiye ukawe mtu wa maana. Wakikuona waanze kuuliza habari za Mungu wako, kwamba na sisi tupeleke kwa huyo Mungu, na sisi tupeleke kwenye hiyo madhabahu. Hatukujua mwanzo, yawezekana tungejua tangu mwanzo. Heshima yako inakuja. Haleluya! Maana miguu inapeleka habari ya leo. Kupitia miguu ya wakoma Israeli walipata chakula. Kupitia miguu ya wakoma wale Washami majeshi yao yalikimbia, yakaondoka, yakaacha kambi. Israeli wakabaki huru. Walikuwa wamejifungia kwenye malango, wakatoka wakarudi mjini, maana kuna chakula kimepatikana. Sababu ya chakula ni wakoma waliokuwa wamedharaulika, tena wamefungiwa nje, maana wakoma walikuwa wachangamani. Yawezekana hata na wewe naongea na wewe mwanangu, ndugu zako walikukataa, wengine wakasema sisi hatukujui, umeamua kwenda kwenye ligi la namna hiyo usitujue, wamekutenga wewe, achana nao. Mungu hajakuleta chakula, ndio walikuwa sababu ya wale Washami kukimbia, na Mungu Wewe wenu inakwenda kuponya ukoo wenu. Haijalishi ni leo au kesho, lakini kwa sababu uko kwenye madhabahu hapa, nchi ardhi yenye rutuba hapa, hapa kwenye madhabahu ya lango la mbinguni hapa, hapa maadamu uko hapa, huo upako ukawaokoe ndugu zako walio walevi, ukawaokoe ndugu zako makahaba, ukawaponye ndugu zako waliofungwa na magonjwa ya ukoo na familia kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe usiangalie watu wanasema nini. Mchungaji kwa ajili ule mkutano unaenda kufanyika. Mchungaji mmoja akaniambia, bwana, nimekuona. Sasa wao wako wanne ni wale ni viongozi wakubwa wa CPCT wa makanisa ya Pentecost, maana watu wanachaguaga viongozi kila baada ya muda fulani. Sasa yule mwenyekiti mchungaji alikuwa mgeni mahali pamoja kwa nimeenda kule, maana kuna mchungaji mmoja alikuwa amefiwa mama yake, sasa tulikuwa na michango. Nikaenda kuuliza kanisa, mchango wangu uliona? Sema mchango wako niliuona. Basi ile narudi. Hiyo heshima pokea na wewe, hata kama wanakukataa kusikiza wanaohubiri, wala kama sijawahi kukaa kwenye madhabahu ya Mungu nikaanza kujitetea mbele za wanadamu. Huwa nasimama na msimamo wa yeye aliyenituma tu basi. Ninaangalia Mungu tu, maana yeye ndiye mwenye uhai, afi yeye ni wa milele. Lakini mwanadamu atakayesinzia kama mimi, mimi naangalia mwajiri wangu, nasimama na yeye, naangalia yeye, ya wanadamu nayeweka kando, ninajua heshima yangu yeye Bwana atanitengenezea. Sasa wako watu wengine wamevunjwa mioyo na wanadamu, wamekatishwa tamaa na wanadamu. Wanasema vibaya, wanasema hivi. Wewe nikwambie kwanza umshukuru Mungu hata wanakusema vibaya, umekuwa na bidii ya kuja kanisa. Hivyo naelewa nachokwambia? Biblia inasema kwamba furahini mnapoangukia katika majaribu. Kwa nini anasema furahini mnapoangukia katika majaribu? Yako majaribu mengine ni ya kuwaokoa nyinyi. Yako majaribu mengine ni ya kuwaokoa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako majaribu mengine yamekuja ni majaribu, lakini ni jaribu ambalo limekusaidia wewe kukuweka kuwa salama. Isingekuwa hilo jaribu, inawezekana huo muda ambao umewahi kwenda huko ungepata ajali. Viatu vya ngozi ya kondoo, sio kondoo. Mungu akamtengenezea viatu vya ngozi ya kondoo akamvalisha. Ndio maana nikasema hivi, hata hayo majitu yanajua kwamba nikikuvalisha kiatu cha ngozi hii, wewe umevalisha viatu vya ngozi nyeusi, mwingine kondoo nyeusi, mwingine kiatu cha chatu, ngozi ya chatu, ngozi ya nderema, yale majoka makubwa yanakaa kule kando kando ya maji, kiatu cha ngozi ya fisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua umevalishwa kiatu cha ngozi ya mnyama gani, sijajua mwanangu. Mungu anamwambia nikakuvalisha mavazi ya tarasa, nikakutengenezea kiatu cha ngozi ya kondoo. Akavalisha kiatu cha ngozi ya kondoo. Sema na mimi leo Bwana.
Nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya tarazi.
Ya kitani safi na hariri.
Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme.
Mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Lakini huyu mtu alikuja akaasi, pamoja na gharama zote ambazo Mungu aliwekeza, lakini bado alikuwa. Hizo mistari inafuata hapo ndio itakiwa tufuate. Twende Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya Yeremia sura ya pili, samahani, sura ya pili mstari ule wa 24 na 25.
Yeremia 2:22 neno la Mungu.
24 na 25.
Yeremia 2:24 neno la Mungu linasema, punda wa mwitu aliyeizoelea nyika, avutaye pumzi za upepo katika tamaa yake, katika wakati wake ni nani awezaye kumgeuza? Wote wamtafutao hawatajichokesha nafsi zao, katika mwezi wake watamwona. Zuia mguu wako usikose kiatu.
Amesemaje? Kwa sauti kubwa. Kumbe hata Mungu anataka tufanye nini?
Magari. Unatokelezea kweli? Inapendeza? Eh? Au vile mimi nilivaa hivi hapo, nilikuta nimevaa ndara nyingine imefungwa na kitambaa kule mbele. Nimeshika hapo chini nikaweka kijiti ili nitembee. Inatokelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamvisha mavazi ya thamani na kiatu kilikuwa kusikiza wanaohubiri. Wala kama sijawahi kukaa kwenye madhabahu ya Mungu nikaanza kujitetea mbele za wanadamu. Huwa nasimama na msimamo wa yeye aliyenituma tu basi. Ninaangalia Mungu tu, maana yeye ndiye mwenye uhai, afi yeye ni wa milele. Lakini mwanadamu atakayesinzia kama mimi, mimi naangalia mwajiri wangu, nasimama na yeye, naangalia yeye, ya wanadamu nayeweka kando, ninajua heshima yangu yeye Bwana atanitengenezea. Sasa wako watu wengine wamevunjwa mioyo na wanadamu, wamekatishwa tamaa na wanadamu. Wanasema vibaya, wanasema hivi. Wewe nikwambie kwanza umshukuru Mungu hata wanakusema vibaya, umekuwa na bidii ya kuja kanisani. Hivyo naelewa nachokwambia. Biblia inasema kwamba furahini mnapoangukia katika majaribu. Kwa nini anasema furahini mnapoangukia katika majaribu? Yako majaribu mengine ni ya kuwaokoa nyinyi. Yako majaribu mengine ni ya kuwaokoa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako majaribu mengine yamekuja ni majaribu, lakini ni jaribu ambalo limekusaidia wewe kukuweka kuwa salama. Isingekuwa hilo jaribu, inawezekana huo muda ambao umewahi kwenda huko ungepata ajali. Viatu vya ngozi ya kondoo, sio kondoo. Mungu akamtengenezea viatu vya ngozi ya kondoo akamvalisha. Ndio maana nikasema hivi, hata hayo macho yanajua kwamba nikikuvalisha kiatu cha ngozi hii, wewe umevalisha viatu vya ngozi nyeusi, mwingine kondoo nyeusi, mwingine kiatu cha chatu, ngozi ya chatu, ngozi ya nderema, yale majoka makubwa yanakaa kule kando kando ya maji, kiatu cha ngozi ya fisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua umevalisha kiatu cha ngozi ya mnyama gani. Sijajua mwanangu. Mungu alimwambia nitakuvalisha mavazi ya farasi, nitakutengenezea kiatu cha ngozi ya kondoo. Akavalisha kiatu cha ngozi ya kondoo. Sema na mimi leo Bwana.
Nikatia hazama puani mwako na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya tarazi.
Ya kitani safi na hariri.
Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme.
Mzuri mno. Ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Lakini huyu mtu alikuja akaasi. Pamoja na gharama zote ambazo Mungu aliwekeza, lakini bado alikuwa. So mstari unaofuata hapo ndio tunachokifuata. Twende Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya pili. Yeremia sura ya pili, samahani, sura ya pili mstari ule wa 24 na 25.
Yeremia 2:22 neno la Mungu.
24 na 25.
Yeremia 2:24 neno la Mungu linasema, punda wa mwitu aliyeizoelea nyika, avutaye pumzi za upepo katika tamaa yake, katika wakati wake ni nani awezaye kumgeuza? Wote wamtafutao hawatajichokesha nafsi zao, katika mwezi wake watamwona. Zuia mguu wako usikose kiatu.
Amesemaje? Kwa sauti kubwa. Kumbe hata Mungu anataka tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo anamvalisha mavazi mazuri na kiatu cha kondoo, maana yake cha thamani, cha gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mfano ulivyopendeza. Sawa. Alafu kuona uje umevaa kile kiatu kinaitwa chembaga na toko. Unakifahamu? Vile viatu vile vya matairi ya magari. Unatokelezea kweli? Inapendeza? Au vile mimi nilivaa hivi hapo, nilikuta nimevaa ndara nyingine imefungwa na kitambaa kule mbele. Nimeshika hapo chini nikaweka kijiti ili nitembee. Inatokelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anamvisha mavazi ya thamani na kiatu kilikuwa kile kiatu chako kwa watoto wenyewe unaenda kuyaamsha. Sikia siku unayapigaga. Napiga na mambo hicho. Sema hakuna shida. Wewe jirani siku moja umeyavaa. Yatakuning'iniza hutasahau. Gharama yako itaingia mara 10 ya ile ulianza Yesu ana jina ambalo akikuita leo, kesho yako inaitika. Haleluya. Haleluya. Ndicho nachokwambia mwanangu, katika maisha yangu nimejifunza sana kumuona Mungu ni wa thamani kwenye maisha yangu kuliko chochote. Na ninapomwona Mungu wa thamani kwenye maisha yangu, lazima nisimame. Chochote kwenye maisha yangu Mungu akiniambia nataka hiki, namwambia Mungu wewe ndio umekileta, chukua. Kwa sababu mimi sina kitu. Uhai nilionao ni wa kwangu, si ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za kusimama hivi ninazotembea ni za kwangu, si ni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Afya nilionayo ni ya kwangu, si ni ya Mungu. Pumzi uliyovuta umeitengeneza wewe, si ni ya Mungu. Sasa tunajivunia nini? Tunaringia nini? Tunajisifia nini? Kwa hiyo kwenye dunia hii hakuna cha kujisifia. Vyote tulivyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Siku ikifika kuondoka utaondoka, huna chochote utakachoondoka nacho kule. Utaondoka na kitu hapa duniani, kazi utaacha, cheo utakiacha, mke wako utamwacha, mume wako utamwacha, ulikuwa unapenda watoto wako utawaacha, mali utaziacha, fedha ulizonazo utaacha, kila ulicho nacho utakiacha, utaondoka kama ulivyokuja ndivyo utaondoka. Hata ukijua kwamba nitaondoka kama nilivyokuja, kiburi unakitoa wapi na jeuri unaitoa wapi? Anaposema Paulo kwamba tutazamia mbinguni kule kwa Kristo, maana wenyeji wetu sio duniani, wenyeji wetu ni mbinguni. Tungejua hilo neno, tusingeliingia chochote duniani hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye anasema kitu kimoja, na mtu kama anajisifu na ajisifu kwa neno moja tu kwamba anamjua Mungu. Basi. Ukiniona jeuri yangu ni Kristo. Ninachojisifia mimi ni Yesu. Sijisifii kingine, sina irizi, sina uganga. Nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho nachojivunia, nguvu yake. Maana hata ningeenda nikashonewa irizi, nikavaa irizi mwili wote, nikavaa vazi ambalo nimeshonewa irizi ndani na nje. Siku ya kufa ikifika, irizi haziwezi zikazuia kufa, utakufa tu. Hata waganga kienyeji wakija wakatambika kwenye nyumba yako, wakaweka na mazindiko ndani na nje, mchana na usiku, asubuhi na jioni, hayo hayawezi kuzuia kufa. Siku ikifika ya kufa utaondoka tu. Tengeneza maisha yako na Mungu yawe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anasema usikose kiatu mguuni mwako. Ehe. Usikose kiatu mguuni mwako. Alafu
Na koo yako isiwe na kiu.
na koo yako isiwe na kiu.
Lakini wewe ulisema, hapana
Wewe ukasemaje? Hapana.
matumaini kabisa.
Hapana matumaini kabisa. Hata ukiambiwa unasema mchungaji, au unasema tu matumaini aliko. Hapo napo nikiangalia huko mbele naona giza tu mchungaji, sioni chochote cha kunitia furaha. Hapana tumaini kabisa.
La, maana nimewapenda wageni, nami nitawafuata.
La, nimewapenda wageni. Nimependa hayo miungu ya kigeni, nimependa mapambo yao, nimependa mawe yao, vimini vyao wanavyovaa, wanapopamba makucha, wanapaka rangi zao, nimependa na wafuata. Nasikia majibu wote na mjukuu, japo na mjukuu, mimi nimewapenda hao. Kwani kwenye mambo kuna shida gani mwanangu? Kwani kwenye mambo kuna tatizo gani? Kaambia nimewapenda wageni, mimi nawafuata hao.
Kama mwingi aonavyo haya la mti,
Wanaoambia gogo lililoichonga la mti, wanasema wewe ni baba yangu gogo, na wanaliambia jiwe, wewe ndiye uliyenizaa.
wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa. Kwa maana wamenipa mimi visogo, wala hawakunielekezea nyuso zao.
Wamemtega Mungu kisogo kabisa, wala hawakuonyesha nyuso zao kumwangalia Mungu.
Lakini wakati wa taabu watasema, simama ukatuokoe.
Wakati wa taabu tena wanamrudia Mungu, simama Mungu utuokoe.
Lakini wako wapi miungu yao uliyoifanya?
Anauliza hayo magogo yenu na mawe yenu yako wapi mlioyafanya?
Na wasimame hao
Wasimame sasa. Kumbe kuna wakati Mungu anasema sasa, nendeni kwa hao,
kama wakiweza kukuokoa wakati wa taabu yako.
kama wataweza kukuokoa wakati wa shida yako, basi simama tu, wakitumainia waganga, basi nenda huko huko.
Kwa maana hesabu ya miungu yako ni sawasawa na hesabu ya miji yako, e Yuda.
Mungu anasema hakuna shida. Sasa wakati wa Yako. Nikwambie hivi, hebu jifunze kitu kimoja. Tafuta kwenye Biblia kila siku unatafuta kusikiliza ahadi za Mungu kwenye maisha yako kuliko kusikiliza mabaya na matatizo yaliyo kwenye maisha yako. Umenielewa? Nimesemaje? Jifunze. Yaani hata kama na Biblia, tafuta kusoma ahadi nzuri za Mungu kwenye maisha yako kuliko kusikiliza yale mabaya yaliyo kwenye maisha yako. Sawa sawa. Tafuta kusikia habari njema za Mungu kuliko kusikia habari za mabaya zinazojeruhi moyo, zinazovunja moyo. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa ukarudi nyuma. Jifunze. Hata kama mwanadamu akwambie, chukua andiko kwenye Biblia, tafuta Mungu umesemaje, mimi ni nani? Huyu mwanadamu hajui kesho, ila Mungu anajua kesho yako wewe ni nani. Right, ungejua kwamba kesho wewe ni mtu wa tofauti, usingelia, usingerudi nyuma, usingekata tamaa, usingezimia moyo, usingevunjika moyo. Ungedumu sana katika kuomba na kunyenyekea mbele za Mungu ili ahadi ya Mungu itimie. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose kiatu mguuni mwako. Kiatu gani? Cha kuoa, kiatu cha thamani, chenye heshima ya Mungu. Mungu akusaidie hicho kiatu leo ukivae kwa jina la Yesu. Na kile kiatu alichokuvalisha wale wazee leo kiteketee kwa moto wa Yesu Kristo. Amen. Na Mungu akupe tayari. Waefeso 6, nisaidie mstari wa 15. Waefeso 6. Waefeso 6 mstari. Sijajua uko wewe ulivalishwa kiatu. Wewe ndio tathmini Mungu. Uiangalia mambo babu zako wamepitia, bibi zako wamepitia. Mpaka umefika babu yako amekufa na wake wangapi? Bibi yako amekufa na wake wangapi? Au anaishi mpaka amefika anaachalika kwa yule mume alikuwa ni wangapi? Tathmini mume wako wa kwanza yuko wapi? Mke wako wa kwanza yuko wapi? Kwa agano la ujana wako. Kuna kiatu. Kiatu. Mungu akusaidie uvae kiatu ambacho kinaendana na zile ndoto ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Na mimi ninaomba Mungu akusaidie mwanangu, ndoto zako ukaziishi. Ndoto za maisha yako ukaziishi. Naomba Mungu akusaidie, na Mungu wa mbinguni kwa sababu ni mwaminifu kwetu, ninamuomba akusaidie. Usife ukisimuliaga tu kwamba fulani ana maisha mazuri. Natamani ifike wakati na wewe hata utaokota kwa unasema, kwa kweli fulani alifanikiwa. Alikuwa na maisha mazuri. Yaani wewe watu wakusimulie. Sio tu ukifa, hata ukiwa hai watu waje kwako wakisema tumeona kwako Bwana unaweza kutusaidia, tusaidie. Mungu akusaidie maisha mazuri yasiwe kwa watu wengine, na kwako yaje. Sema na kwangu yaje maisha mazuri. Sema na kwangu yaje maisha mazuri. Kile kiatu chenye maisha mabaya leo nakivua na ninakichoma moto. Iwe walinivalisha ukweni, iwe walinivalisha wenyeji wa mji, kiatu hicho cha kuniua, cha kunidhoofisha, leo nakivua na kitateketea kwa moto wa Bwana, kwa jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, univalishe kiatu chenye uzuri na nguvu za ndipo moyo wake utapata. Ardhi, ninafuta kwenye anga, ninafuta kwenye mawingu, ninafuta kwenye madhabahu, nafuta dua zote na visomo vyote vya kunilaani, vya kunilaani kwamba sitakaa na fedha, fedha ikiniona itoroke, fedha ikiniona ikimbie, fedha iwe na uadui na mimi. Hicho kisomo na kivunja leo, na kivunja leo, na kivunja leo, na kipasua leo. Pasuka, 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 pasuka.
Waliitumia kama kalamu yenye wino wa